Heshima yako kwanza.
Nashukuru sana.
Ugeni huu wasemaji unauzungumziaje?
Uje wa wasema CAF. Ujio wake umeleta neema kwanza kwa wafanyabiashara, lakini vile vile kwa sisi wana Simba Chalinze, kwa maeneo yote tumefarijika sana. Tulikuwa na machungu miaka mitatu, lakini tunaona sasa machungu yetu yanakwenda kuishia.
Mnajiamini sana mwezi huu, mna matukio makubwa takriban mawili ama matatu, tukianza na Simba Day.
Tunajiamini kwa sababu Simba Day ile hata wenzetu wameiga na hata paka nchi za nje wanaiga Simba Day. Kwa hiyo ile ina matumaini makubwa sana.
Kwa hiyo Simba Day imeanzishwa na Simba, matukio kama haya yameanzishwa na Simba.
Matukio yameanzishwa na Simba kwa sababu ndio timu ambayo ina upeo zaidi, imeanzisha na wengine wanaiga, lakini hawafikii ule uwezo wa Simba tulipofikia sisi.
Mna mechi ya tarehe 8 mnakwenda kukutana na mtani wenu kwenye ngao ya jamii, lakini mnaonekana kujiamini ili hali msimu uliopita aliufunga michezo miwili.
Mpira siku zote dakika 90, lakini tunajiamini kwa sababu ukiangalia mwanzo jua linaanzia asubuhi, lakini linapanda kidogo kidogo, lakini usajili wa mwaka huu una matumaini makubwa sana, na usajili huu unaleta matumaini makubwa ambayo unaweka dakika 90 zile, kabla dakika 90 wataona cha moto.
Wazee wa Simba mmejiandaje msimu huu na kuelekea Simba Day? Nyie kama wazee wa Simba.
Sisi wazee wa Simba tumejiandaa miaka yote tangu Simba imeanza mpaka sasa, tunaendeleza pale tulipoishia tu.
Na kuelekea tarehe 8
Ahmed anawaambia kwamba Simba ndo ina wazee ambao wa maana kweli kweli.
Na kweli wa maana sana mimi nilivyo hapa, huwezi ukawapata kwa wenzetu kama mimi hapa.
Kwani wewe hujasikia sikia za wenzenu huko juzi wazee wa huko?
Wazee wa huko wale, kwa sababu wenyewe kwa wenyewe ukiyasemea mwenzako wewe tengeneza ya kwako vizuri.
Lakini umewasikia.
Tumewasikia.
Ile inawapa ishara gani nyinyi kama?
Ile ishara sawa sawa, taa ya kijani imewaka, unashindwa kupita kwenye barabara.
Unamaanisha nini?
Unaendelea kusimama.
Unaendelea kusimama hujui sasa.
Unasubiri taa nyekundu ya gari ndio upite.
Ndio upite, ambayo taa nyekundu ya Simba. Au unapanda kwenye gari hujui pa kuteremkia.
Kwamba wao hawajui pa kuteremkia.
Hujui pa kuteremkia, unapanda kwenye gari maana huoni pa kuteremkia wapi.
Ahmed akasema bwana, kwa ajili ya kuwaka moto napeleka petroli, sio maji.
Petroli wanapeleka wenyewe. Sisi kazi yetu kuangalia kwenye magorofa tu.
Wao wenyewe wanapeleka na petroli.
Wanapeleka na petroli, hapo wanasingizia sie.
Okay.
Kwa hiyo nyinyi mnabaki pembeni mnacheka mnafurahi.
Unajua adui yako unamwombea njaa, hasa njaa yao imezidi.
Njaa imezidi.
Si ndio imeanza?
Ulimwimbia pale Ahmed nyimbo ya Kilugha ilikuwa inamaanisha nini?
Ile kwa sisi wa Kwele, kwa Kwele Wazalamu, Wadoe, Masai. Sasa kipindi cha kilimo tukivuna tunaimba zile nyimbo. Kite kwa moo kijegoya, wanaitikia kijegoya.
Maana yake
Manake twende kwa moo tukapate raha, tukafaidi.
kumbe raha ipo kwa Mo sasa hivi.
Sio kwa moo tu, kwa timu yote ya Simba, yani ile crew nzima yote ya Simba. Kama nyinyi waandishi wa habari, kuna wewe unanihoji na kuna wewe unayepiga picha.
Umesikia majina lakini wachezaji wapya
Nimeyasikia. Na ndio maana semaji pale kasema hivi, mzee, utashangaa siku hiyo kuona wachezaji ambao hujawahi kuwaona.
hayata kutoa ulimi. Ndio.
Na mimi nataka nikashangae, na nyinyi waandishi kama mtakuwa wema, mimi nitakuwepo jukwaa kuu lile.
Utakuwepo.
Nitakuwepo na nichukue tena kama hivi.
Mimi nataka unitajie hata majina mawili tu ya hawa wapya nione ulimi wako una mudu.
Majina mawili. Kuna huu ha.
Oh, ndo nani?
Ora, ora, ora.
Wera wera wera. Uliza kwenye vyombo vya habari.
Huha.
Huu ha.
Kwamba kuna mchezaji ndo huha.
Halogeki huyo, dalali anakuambia halogeki huha. Wewe unachukua jina la kawaida, umezoea majina ya wachezaji wa zamani, chama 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 nini?
Alogeki huyo.
Halogeki huu ha halogeki.
Nyinyi haijawastua kwa namna yoyote ile hiyo chama chama.
Nani? Wewe dalili ataziona yeye mwenyewe kama atajua kwamba maharage yanatumika kwenye mboga au futari.
Na ameshaanza kufunga huko mazoezini kwao. Ameshaanza kufunga huko mazoezini kwao.
Na afunge tu kwanza, huwezi kwenda kuchungulia wenzako wanafanya mazoezi. Si hatuchungulii watu, ila wao ndio wanakuja kutuchungulia.
Wao wanawachungulia nyinyi.
Wanaogopa.
Wala sio watu ogopa, si unajua mziki wetu. Hata wewe ukiangalia kwenye ile ya kafu ile. Sisi tuko wangapi, wao wako wangapi? Ingawa nyinyi waandishi wa habari hamtaki kusema, lakini ile grafu yetu sisi tuko wangapi na wao wako wangapi?
Tarehe 8 mnakutana nao pale kwa Mkapa.
Mko juu zaidi yao.
Wataona. Na mimi namba zangu za simu nitawapeni, tukimaliza mchezo tutafutane, nitaongea zaidi ya hivi.
Ndio.
Umesema kwamba tarehe 8 unakuja na wazee ambao mtafanya matambiko maalum. Matambiko gani haya?
Tunaanzia tarehe 3.
Matambiko haya.
Tarehe 3 kupa.
Ni ya lengo gani au matambiko?
Ama tambiko siku zote ni kuomba Mwenyezi Mungu, kuombea nchi yetu, kumwombea rais wetu, viongozi wetu wa mpira wawe na heri kuzipenda timu zetu. Ndio matambiko haya.
Wakati wewe unaposema matambiko hivyo umenikumbusha kauli moja. Kwa upande wa pili huko yupo mzee mmoja anaitwa Magoma. Yeye amesema anaomba achiwe tarehe 8, yeye atamaliza kazi.
Kwanza siku zote usipende kuongea mwenzako.
Sasa yeye ni kwa ajili ya mechi yenu nyinyi.
Huyo Magoma
Amesema anamaliza mechi yenu mapema kweli kweli.
wewe mtu mwenye mgogoro atazaa?
Azai.
Hawezi kuzaa ukiwa na mgogoro. Wewe angalia watoto wote wazuri ni wale ambao hawana mgogoro.
Kama una mgogoro.
Hawezi kuzaa.
Kwa hiyo na Magoma naye.
Hawezi kupata chochote, ataendelea kuwa Magoma tu.
Kwa hiyo kauli yake haikutishi.
Wala haitishi.
Okay.
Kelele za mlango zimfanya mwenye nyumba akose kulala.
Basi bwana, shukrani sana.
Na panya afundishi kula sufi.
Ndio.
Simba si kazi yetu ni kushinda, na mtaona. Waandishi wa habari naomba siku muwepo kwa wingi sana.
Kila la heri.
Na mimi nawaambieni oyo oyo oyo.